Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview niko na mmoja kati ya waigizaji nguli wakubwa kabisa, mwanamke wa shoka, mrembo wa muda wote kwenye game, anaitwa Shamsa Ford, mmoja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania. Shamsa, ni aje?
Salama za wewe?
Uko poa?
Alhamdulillah.
Mmoja kati ya watoto warembo ambao inasemekana kwamba hawazeeki kabisa, unatajwa.
Thank you. Nashukuru.
Nini siri ya urembo wako?
Siri ya urembo wangu ni kuishi maisha nayoyaweza. Amani, furaha, nikikosa kitu alhamdulillah, nikipata alhamdulillah, sijistress. Unajua stress zinazeesha, eh? Yeah.
Shamsa yule ambaye tunamuona kwenye movie ndio huyu ambaye naongea naye sasa hivi hapa.
No. Watu wawili tofauti.
Hebu nichambulie wakoje, Shamsa wako na movie ukoje na Shamsa huyu ukoje?
Kwenye movie unaweza ukaniona kwenye character tofauti, tabia tofauti ambayo mimi ninayo, na kama wengi walishazoea kunionaga kwenye uswahili uswahili kule. Kwa hiyo kuna wengine wanahisi ndivyo nilivyo mimi, lakini mimi ambaye nipo mimi Shamsa. Kwanza hata nikwambie kuimba taarabu sijui. Yaani nafuatishaga maneno maneno, sio uongo. Mimi mfano Bongo Flava kuimba mume wangu ndo kanifundisha. Yaani huwa siwezagi. Yaani watu wananijua wananijua. Mimi majimbo yangu ni tofauti na watu ambao wananizania. Mimi napenda ma groove back, zile za kizamani, zile za kizungu, groove back hivyo niekee si so into you, sijui nini. Yaani aka mimi ndo burudani.
Uzungu mwingi.
Lakini vile ninavyoigiza mtu anaona Mswahili huyu.
Na siku hizi unajisnap sana ukiwa na mumeo. Hii unawarusha roho kina nani?
Hamna, siwarushi roho, naishi maisha yangu, na enjoy maisha. Si unajua ukiwa nacho muda huo enjoy, show them kwamba unacho. Kikiondoka alhamdulillah.
Watu wanasema hili penzi limempata mpendaji.
Of course, kwa watu ambao mimi wananijua mimi sio. Mimi nikimpenda mwanaume ninaingiaga na kope, kucha, nguo, kila kitu. I don't care nyinyi nje mtamuonaje. Mimi as long as kwangu mimi nampenda, nina amani na yeye, basi huwa nafungaga vioo. Yaani napendaga hasa na siogopagi kuoneshaga mapenzi yangu kwa mpenzi wangu, kwa mume wangu in front of million people. I don't care.
Unakumbuka tukio lolote ambalo lishawahi kukuumiza kwa mume wako lakini ukasema yatapita?
Of course, unajua mahusiano kuna ups and down nyingi. Tushapitia kwenye kipengele fulani hivi. Na mwenyewe nahisi unajua tukatukanwa sana huko Instagram, lakini I was telling my husband kwamba haya ndo mapenzi sasa. Mapenzi yaliyonyooka moja kwa moja si mapenzi. Mapenzi lazima yawe hivi kushoto kulia, mwisho wa siku mnakaa sawa.
Umenipa collab ambalo sio upande wangu. Labda wewe mwenyewe uliseme ni kipengele gani?
Ani kipengele nilivyokuwa tunatukanwa enzi hizo, oh, umeiba mume wa mtu, mara sijui nini. So it was very hard, especially kwa mume wangu ambaye ndo anajua ukweli, na mimi pia kwa jinsi ambavyo tunavyojua, lakini sasa unajua waje akishashikilia jambo. Kwa hiyo kwa upande wetu ilikuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku tunasema huwezi kumlazimisha kila mtu aelewe kile ambacho kilichokuwepo. Kuna muda acha watu wafikirie vile wanavyofikiria, as long as wewe ni msafi, Mungu ni hakimu wa haki. So ilikuwa ni muda mbaya kwa sababu mume wangu ni mtu ambaye anapaniki kwa haraka kushinda mimi. Yaani ni mtu ambaye anaendeshwa sana na hisia. Afu kitu cha kusingiziwa kinamuumizaga sana. So I was there for him kumwambia yatapita mume wangu, haya ndo mahusiano, haya ndo mapenzi. Huko tunge amani moja kwa moja mjue mpendani. So vitu kama hivi it's okay. Vinapita. Na mimi nilikuwa namwambia, and I was telling wengine nilikuwa nawajibu, nilikuwa naambia kwamba mwanaume haibii, mwanaume sio robot kwamba linabebwa linapelekwa huku. Mwanaume anaenda pale anapotaka yeye. That's it.
Na katika kumbukumbu zako na tukio ambalo unasema lilikupa msongo wa mawazo kwa maana ya kuzungumzwa, vyovyote vile vilivyokuwa unataka kuzungumza, lilikutingisha kwa kiasi gani kipindi hicho?
Ilinitingisha lakini sio sana. So mimi si mkomavu wa kusemwa semwa kuliko mwenzangu. Mwenzangu ndo kwanza, yani mimi nimetangulia kwenye sanaa zaidi yake. Kwa hiyo mimi kusemwa nishaanza kusemwa tangu enzi zile za Mwalimu Nyerere. Sasa yeye ndo kaanza sasa hivi. Kwa kidogo kwake ilikuwa ni ngumu. Mimi kuna muda nilikuwa nacheka, kuna muda najibu, kuna muda of course ukikaa kama mwanamke pembeni unaumia, unaona like Hawa vipi? Kwani mimi unajua mimi nimetengeneza familia, yani why? Kitu ambacho siwezi mimi kumuumiza mwanamke mwenzangu hata kwa fimbo siwezi. So lakini mwisho wa siku unaonaga anyway, Mungu ni hakimu wake. Yeah.
Ungepata nafasi kulizungumzia hilo tukio ambalo lilitikisa na kuonekana kwamba umeiba mume wa mtu na vitu kama hivyo, lakini kwa namna moja au nyingine inawezekana kuna sehemu nayo ulikuwa umekosea, labda kwa upande wa huyo ambaye anasema ulimuibia mume, na kipindi hichi ni cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ungesema Bwana Mwenyezi Mungu nakuomba usamehe kwa kosa hili, ungeomba kosa gani usamehe?
Kiukweli katika swala la mahusiano hakuna kosa nilolitenda. Mwenyezi Mungu huyu ni shahidi. Sikuwahi kuvunja ndoa ya mtu, sijamuibia mtu mume, kaja mwenyewe, tumeanza wenyewe. Yani yeye kwa upande wake kwa ndoa yake ilivunjika yeye mwenyewe kwa sababu zao wenyewe, na mimi nikaja kwangu tukaendelea wenyewe. So sina kitu ambacho labda na regret, sijui nimemuumiza mtu, sina.
Vichwa vya habari vikaja, Shamsa Ford avunja ndoa,
Wakasema vunja ndoa, lakini ndio hivyo, kwenye mapenzi ya kweli lazima kuwe kuna mtikisiko kidogo. Lakini what I know na ninachokijua mimi siku zote za maisha yangu,
katembea na mume wa mtu,
mwanaume haibiwi. Wewe unaibiwa? Wewe sasa hivi una mke, unajijua, una familia, unaamua kwenda kuanzisha mahusiano na mtu mwingine, umeibiwa, umeenda? No, jibu mwanaume.
nimeshawishiwa.
Umeshaishiwa wewe? Hakuna kushaishiwa.
Kwa hiyo naye mume alikutana na ushawishi wa Shamsa Ford, alafu ndio big star in town.
Hakuna ushawishi. Unajua mimi na mume wangu tumekutana kwenye kazi. Kukutana kwenye kazi, mimi nina stress zangu, kipindi nilikuwa na boyfriend. Nina stress zangu za boyfriend, naye ana stress zake za huko huko alikokuwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea kiushikaji na nini, lakini unajua mnavyoongea unaona Kimoni, mbona mimi ninachohitaji huyu anacho, na yule mbona mimi ninachohitaji huyu anacho. Kwa hiyo ikaja ikatokea mimi sijamtongoza, yeye hajanitongoza. Tukajikuta tu imetokea.
Vitu vimeconnect.
Imetokea tu hivyo, bu, bu, bu. Lakini tuko washikaji marafiki hivyo, tunaongea, tunacheka, tunadisiana shida zetu. Mimi bwana kanikwaza na hivyo like that. Mwisho sisi tukajikuta tu kisi ikatokea, tukaendelea mpaka leo mume na mke.
Na kipindi hicho unaingia kwenye mahusiano na huyu ambaye ni mume wako, inadaiwa ulikuwa na Ney wa Mitego.
No, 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 big no, cause mimi na Emmanuel tumeachana tangu tulivyoachana tujai kurudiana. Wallahi Ramadhani nimefunga. Yaani tulivyosema kwamba tumeachana, hatujawahi hata kwa fimbo kurudiana. Yaani tunaheshimiana sana. Yaani hatuwezi, yaani haijai kutokea. Tulivyoachana tangu kipindi kile, miaka na mamiaka, hatujai kurudiana naye.
Lakini mkikutana urafiki, mnafurahi, sura zinaongea.
Of course ni washikaji, hatukuachana kwa ubaya. Ni washikaji, si kumsikia sehemu ananizungumzia vibaya. Ukisikia mtu anaye kafunga mdomo kunizungumzia mimi, utasikia tu kitu kizuri cha wema, that's it. So tukuachana kwa ubaya.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kama kumbukumbu kutoka kwa Ney wa Mitego, japo upo kwenye mahusiano yako?
No, siwezi kusema cause niko kwenye mahusiano sasa hivi. Nikisema nakumbuka, nitakuwa namkosea mume wangu. Niko na mahusiano yangu sasa hivi.
Na ni tukio gani ambalo alikupiga Nay ukaamua ku move on, ukaendelea na maisha yako?
Siwezi kuzungumzia tena mtu ambaye ukute tayari ana mahusiano yake huko, mimi nianze kuzungumzia nimtishe huyu mwanamke aliyokuwa nayo ya nini? Huko tushafunga ukurasa.
Hivi bado uko Chadema?
Mimi ni CCM.
Nini kilikutoa Chadema kwenda CCM?
Kwa sababu yale mambo ambayo tunayataka tunapigania wakati tuko kule Chadema, mama ameyafanya. Sasa niendelee kung'ang'ania kule nafanya nini jamani? Huyu mama watu upendo ambao anatuonyesha. Imagine katika watu ambao wamenufaika na mkopo wa wasanii na mimi pia nimepata. Tena nimepewa nikiwa Chadema. Hajanibagua kwamba mtoto yuko Chadema yuko wapi. Niko Chadema na nikapewa mkopo. Nikafanya vimaisha vyangu na maisha mengine yakaendelea na tunaendelea kulipa. Sasa mtu kama huyu unaachaje kumpa support? Ukiangalia vingi kavifanya, ukiacha tu sisi wasanii kupewa mikopo, kuna mikopo ya kina mama ambao wanapata, wafanya biashara wadogo wadogo. Mimi kuna siku nimetembea masokoni naongea nao, wanakuambia mama ametuwezesha, sasa hivi tunapata mikopo ambayo haina riba ya vikundi, maisha yetu yanaendelea, kila mmoja ananufaika naye. Wewe mwenyewe umeona maendeleo SGR hizo. Mtu ukiingia mle unaona kama umepanda ndege kwenda Dubai.
Kumbe ni hapa hapa Dar es Salaam. Mambo ni mengi, maendeleo ni makubwa. So inafika sehemu kwamba kwenye ukweli tusimame kwenye ukweli. Wale ambao bado wanaendelea kumpinga mama ni watu ambao wenye chuki zao, lakini wakikaa pembeni wanasema ila huyu mama anapiga mwingi, hawataki kusema hadharani. Kwa sababu hata humo Chadema kuna wanaomsupport mama, ila tu wanakaa kimya, wakikaa na wale wenzao wale, lakini wakikaa pembeni, ila mama anaweza, mama anafanya kazi. So mimi namsupport mama, nipo naye bega kwa bega mpaka mwisho. Alafu mimi ni CCM basi tu, kwa sababu mamangu CCM dam dam. Kipindi kile tu niko kula na alikasirika, vipi nakuaje, unaenda kufanya nini huko? Mama hey, unatuna hata sababu basi tu. Lakini mwisho wa siku yale ambayo tulikuwa tunahisi ni sahihi tunapigania, mama anayafanya, kwa tumerudi nyumbani.
Ukipata nafasi ya kumshauri mwenyekiti wa Chadema kwa maana ya Tundu Lissu, chochote kile unachotaka kumshauri kuelekea uchaguzi mkuu mwezi wa 10 tarehe 25, unatamani umshauri nini?
Kikweli kumshauri yule baba kwanza ashauriki. Hebu nimwache tu mwenyewe atajijua. Atajijua tu mwenyewe ashauriki.
Sema shauri kuna maana gani?
Bwana achana naye. Mimi sina cha kumshauri kiukweli. Sina cha kumshauri. Mimi ninachokifanya tu ni kusimama na mama, kufanya kazi na mama, na Watanzania wote wanatakiwa wajue mazuri aliyofanya mama. Na inafika sehemu kama kibinadamu lazima tuseme asante Samia kwa mema uliotutendea. Mambo ambayo anazidi kuyatenda kila siku. Unajua mama alipoanza uongozi, alipopewa uongozi, kuna wale ambao walisema hawaamini kwenye nguvu ya mwanamke. Lakini kupitia mama leo hii wanawake tumekuwa mashujaa. Tunaamini kwamba chochote kinaweza kikatokea kwa mwanamke endapo ukiwa na maamuzi, ukijiamini unaweza kuwa yoyote yule. So ni kioo chetu kwa sisi wanawake, na ndio maana unaona sasa hivi wanawake wanapambana kwa hali na jua. Unaona hata vile kazi ambazo mkono unaona mwanamke hawezi kufanya, sasa hivi mwanamke anafanya. Akimwangalia tu pale rais wetu ni mwanamke na anafanya makubwa, mabadiliko makubwa kayaonyesha ndani ya muda mfupi. Mtu anasema no way out, sitaki kukata tamaa, acha niendelee kupambana.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumuongelea Steve Nyerere ambaye anaongoza kundi la Mama Ongea na Mwanaye na anaonekana akigusa jamii mara kwa mara? Kwa upande wako, vitu viwili ambavyo unaweza kumzungumzia ambavyo unahisi kafanya vizuri zaidi na hajazungumzwa.
Mimi nampongeza, naona vitu vingi sana anavyovifanya, kwa sababu tusisifiane tukiwa hai. Amini tusifiane mtu mpaka akafa ndo unamsifia. Mimi naona Steve jitihada anazozifanya, anafanya vitu vikubwa, vya macho vinaonekana. Tumeona sio anavisha watoto viatu, anafanya vile. Kiukweli ni mtu ambaye anajitoa sana. So mimi nampongeza, endelee na harakati zake, hakuna kurudi nyuma. Wote tupo kwa ajili ya kumsupport mama. Kwa hiyo yeye anasupport kwa upande wake na sisi tunasupport kwa upande wetu.
Tabia tunayoiona ya mume wako kwenye tamthilia mpya ambayo inaendelea Azam TV ya kugombana na mama yake mzazi, ndio tabia alionayo nyumbani?
No, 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 no. Mume wangu ni mtu ambaye yani tofauti, yani hizo comment nazipata DM, mtu anakuambia yani unaishije na mwanaume ambaye anamchukia mamake mzazi? Yani watu wanatukana, ukienda huko mama na mume wangu ananionyeshaga Facebook yake huko watu wanamtukana mpaka anasema hey, this is too much. Yule wa kwenye Tufani watu wanatakiwa waelewe ni mwigizaji. Unajua kwa upande wangu mimi tukiacha kwamba ni mume wangu tuweke pembeni, kwa sababu kuna muda huwa nashindwa kumsifia mume wangu hadharani kwa sababu mtu atasema anaendeshwa na hisia za mapenzi. Lakini kiuhalisia ndio iko hivyo. Kuna muda natakiwa nikae kama mwigizaji. Mimi namwambiaga mume wangu siku zote mimi ni shabiki wako namba 1. Na sikufichi, Tanzania hii hamna mtu anamfikia mume wangu kwa uigizaji. Na ndio maana inafika sehemu akiigiza movie kama Tufani watu wanamtukana. Ukifikia stage hiyo ujue umevaa character na umewasilisha kile kilichoandikwa mle ndani. Tena mume wangu kamwasilisha zaidi mili yule alioandikwa, kamwasilisha. Mwandishi mwenyewe anakiri kwamba nilimwandika Emily awe hivi, lakini umefanya extra. Yani unaweza, ina maana una kipaji. Na ndio maana
Na yani kikawaida wanasema wanandoa mara nyingi hawapendi kushikiana simu. Upande wako ikoje?
mimi nashika na ya kwangu pia nashika muda wote, saa yote.
Wanasema mara nyingi wanaoshika simu za waume zao au wake zao huwaga wanakutanaga na mambo sana. Ni jambo gani ambalo ushakutana nalo kwenye simu ya mume wako ukasema leo nimekoma kushika simu?
Kwa kukoma sijai kukoma.
Ila nakutaga message nyingi sana, especially DM, Instagram, TikTok. Vya madem tena unajua siku hizi wanaume zetu si kwamba wanatongoza, wanatongozwa. So, sorry. Tuendelee.
Siku hizi
Siku hizi wanaume zetu hawatongozi, wanatongozwa. Kwa hiyo naingiaga DM, naona TikTok message, mtu unaona kabisa anajiseksisha huyu, anatongoza, ukiingia Instagram anatongoza. Kwa hiyo mimi nachoambia tu wanajichosha, kwa sababu muda mwingine pia nawajibu mwenyewe. Kuna muda na waenjoy mimi mwenyewe, kwani nachekaga tu. Yaani wanawake wanawake ana vituko sana. So, yaani mimi nachekaga tu kiukweli. Ila nakutaga message nyingi sana na nyingi kujitongozesha.
Na wakati mwingine unaweza ukawa umekuta message lakini pia mtu alituma message kajibiwa. Ni jibu gani ambalo ushakutana nalo likakukwaza?
Kikweli kuna mmoja kama alikuwa yani alikuwa anaandika message yeye ni direct, lakini unajua kabisa huyu anachomaanisha ni kitu gani. Oh, sijui ni kunavyoigizana sisimuka. Vincho ndio inaonekana tamthilia yake ya Nuru inasisimka, yani kikweli una kipaji. Yelelele. Unajua ile mtu unaona kabisa huyu lengo lake ni lipi. Alafu mume wangu akamjibu short and clear. Nashukuru sana dada. Kwanza za shikamoo, nashukuru sana dada, ubarikiwe. Mimi nilifurahi.
Na mume wako akustuka kwamba unaangalia DM zake?
Anajua kama mimi naangalia, si tunashikiana simu. Yaani sisi tushamua simu yako ni ya kwangu, ya kwangu ya kwako. Tunafichana nini kama tumeoana? Sisi ni mwili mmoja. Kuna kitu gani ambacho wewe unanificha au mimi nakuficha? Simu yake ni ya kwangu na ya kwangu ni ya kwake. Kazi tunafanya wote moja. Tunajua kwa kwamba kusema ona mazungumzo na bosi private hakuna. Mabosi zetu ndo wale wale. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa, mimi naweza nikaamua nikaacha simu nyumbani, mume wangu yuko naye. Na mimi nikaondoka na ya kwake. Nikamwambia tu kuna mtu fulani muhimu alikuwa anakutafuta. Yaani ndio maisha yetu. Hatuna vitu vya kufichiana sisi, hatuna.
Wewe ni mwanamke mzuri na ni mrembo na ni mwigizaji wa muda mrefu, tena umemzidi hata mumeo kwenye game. Na watu wengi washakuona na tunajua kuna wadau wakubwa sometimes wanakuja ma DM na vitu kama hivyo. Haijawahi mumeo akakutana na DM ya kigogo yoyote au mtu yoyote ambaye anakutongoza?
Anakutana na message nyingi sana to be honest. Wengi unakuta zingine ndo anazifukunywaga sababu mimi kusomaga DM sisomagi. Kwa unakuta message nyingine labda miaka huko imepita huko hata miaka 10 imepita nyuma, nyingine za sasa hivi. Kuna wengine ambao wanajichetua akili wanapiga simu usiku. Unashangaa wewe nani? Ah, mimi nakupenda tu. Unajua kama mimi mke wa mtu? Najua. Kwa hiyo mimi nakupenda tu. Kwani mke wa mtu hapendwi? Yaani vitu kama hivi vishawahi kutokea, lakini mwisho wa siku mnabaki tu mnacheka, mwisho wa siku nyinyi ndio mnajijua kwa mimi nimeolewa na yeye kaoa, kwamba tunatakiwa tuishi kwa kuheshimiana na kuaminiana, that's it.
Neno lako kwa wapiga simu na wachafua mahusiano ya watu.
Watafute wa kwao. Sasa hivi unajua wanawake wengi watakuja kwa mume wangu kwa sababu ni mume wake Shamsa Ford. Yaani anataka kuona Shamsa anavyo publish kwamba anampenda mume wake, anampenda mume wake, kuna nini? Naweza ukampata lakini asikufanyia yale anonifanyia mimi. Sijui unanielewa. So mimi naona tu anajicholesha kwa sababu ninaingia kila kona naangalia na naona. Kwa siku tu nitaamua zile message zote na screenshot na screenshot afu nazipost pale Instagram. Ili kama wana mahusiano, mahusiano yao wayaone. Nitaamua tu pale jamani, message yako nimeiona, we nimeiona, nimeiona, haya tulieni.
Watu Shamsa yuko busy sana na biashara, anampikia kwa iftari mume wake huyo.
Of course nampikia mume wangu. Sina muda tena wa thawabu. Kwa nitakaa ikifika saa 9, 10 naenda zangu nyumbani napika futari nzuri anakula. Alhamdulillah. Watu wanajikuta wanamchukia, wanaona kama ni ukweli, kumbe sio ukweli, yeye anaigiza. So kwa mimi, kwa upande wangu mimi Shamsa Ford, na wanajua hata ambao wanakataa wanajua kwamba mume wangu ni mwigizaji namba 1. I'm telling you, namba 1. Hata marehemu Kanumba angekuwepo angesema. Kwa sababu Kanumba kuna aina ya uigizaji alikuwa anaupenda na anapenda kipaji pure, basi mimi na uhakika mume wangu angekuwa ni msanii wake. Kwa sababu ana kipaji, ana uwezo, na kwa jinsi ambavyo namjua mimi, bado hajaonyesha uwezo wake Hussein. Bado. Ila kwa sababu Bongo Movie tuna ile hali ya roho mbaya, especially ukiwa unajua na ukijua huku unajitambua, roho mbaya lazima ziwepo. Kwa sababu mtu ukiwa unaigiza huku unajitambua, utataka pia na malipo yako yawe mazuri. Sasa hapo ukifika kwenye kujitambua na malipo yako yakawa ni mazuri, basi lazima utakiwa roho mbaya, lazima utakiwa yani kiigiza tu hapo katikati. So me I always tell him like, mume wangu wewe una kipaji, unaweza. Afu yeye ndo maisha yake ni sanaa, iko kwenye damu. Mfano mimi napenda uigizaji, lakini kuna muda nivona bwana mambo ya kujuana juana sana, mtu mpiani kazi mpaka mjuane, ukitaja hela ambayo unaona mimi inaendana na thamani ya jina langu, mtu unaonekana una mabei makubwa unakimbiwa. Kwa hiyo tukajikuta tunafungua biashara ili maisha yetu mengine yaendelee. So huwa mume wangu mimi ndo kafanya kuirudisha ile nguvu ya sanaa, kuipenda upya. Yeye ndo kafanya. Yaani nilikuwa nishaiweka kwanza pembeni. Yeye ndo akaambia hapana, you know what, watu wanakujua kwa ajili ya Shamsa Ford. You have to, mbona una kipaji hiki na hiki. Na uwezi ya mimi vingine ananifundisha mume wangu. Nikikaa ananifundisha mazoezi ya uigizaji, ya kile. Yaani mimi na kile kanizidi. Kwa ananifundisha tunaenda. Lakini mimi nikikaa nikimpa ushauri naambia je, mfano hizi tunzo ambazo zinatokea huwa zinakatisha tamaa na kumpa mtu moyo. Kuna zile tunzo za kujuana. Kuna wengine ambao wako powerful ambao wanaweza kuzipata hizo tunzo. Kwa hiyo inaweza ikatokea hivi unavyoigiza hii na ikaja masuala ya tunzo na usipewe pia, akapewa mtu mwingine. Isikuumize, isikurudishe nyuma, kwa sababu bongo yetu tunaijua bongo movie watu wana roho hizi ngumu. Yaani kumpigia makofi yule ambaye kweli wana kilu ni namba moja ni ngumu sana. Hata unamuona yule pale Gabo. Gabo mimi kabla ya mume wangu, mimi Gabo ndo msanii wangu namba moja. Kwa hiyo na mume wangu msanii wangu namba moja. Kwa hiyo niko hapa katikati. Sijui unanielewa? Kwa hata yule Gabo kusimama pale mpaka alipo, na hakika kapitia ups and down nyingi sana. Yaani anaelewa changamoto za kuwa namba moja. Yaani mambo unaokutana nao, vitu unavyokutana nao. Kuna wengine wanataka tu wakushushe, kuna wengine wanataka tu wakuweke pembeni, kwa sababu sisi hatunaga kaida ya mtu ambaye tunajua huyu ana uwezo, acha tumpe power aende mbali zaidi, kwa sababu endapo akitoka leo nje ya nchi aenda kuwakilisha waigizaji wa Bongo wa Tanzania, ina maana kwa amebeba sanaa yetu from one place to another. Sisi hatuna hicho kitu. Kwa mimi I always tell my husband, hizi tunzo zetu hizi usiziweke kichwani. Umepata haujapata sawa. Wewe stick kwamba unataka kuwa mwigizaji bora tena international, ndio unatakiwa ustaki huko, lakini huko atakuvunja moyo. So mimi naamini kipaji cha mume wangu anaweza na anaweza sana Hussein Ramadhani Rugendo. Ndio maana hata yeye mwenyewe umeweza kuniuliza vile anavyoigiza ndivyo jinsi alivyo, kumbe ni watu wawili tofauti. Nikimwongelea mimi Hussein ambaye amenioa mimi, ni mwanaume fulani ambaye ni mpole, at the same time ni mkali, ni mtu ambaye hapendi kuendeshwa, ni mtu ambaye mwenye upendo na huruma iliyopitiliza. Yaani mimi kuna kitu kingine mimi naweza nikaa na maamuzi kushinda yeye. Yaani ni mtu ambaye wa huruma sana, utasikia bwana basi hata mtu amkosee vipi, basi bwana acha tu tumsaidie. Mimi naambia Sometimes tunakuwa tuwafundishe watu jinsi ya kukuheshimu. Do you understand? Yaani sometimes mtu alikuwa umfundishe jinsi ya kukuheshimu. Anasema okay sawa. Kwa mimi najikutaga na maamuzi sometimes magumu kushinda yeye. Kwa ni mnyenyekevu, mpole, ana upendo, ana heshima kwa kila mtu. Yaani ni mtu ambaye hajivuni, yaani ni mtu ambaye kila siku anapenda kujifunza. Yaani kila siku anapenda ataambiwa unaweza, unafanya kile, akwambia mimi bado najifunza bado. Yaani ni mtu ambaye bado hajalizika, bado kiukweli. Yeah.
Wasanii mnakutana na makasheshe mengi sana. Tuhuma zinazomkabili Nicole sasa hivi za kudaiwa zaidi ya milioni 185. Kama msanii unaweza kulizungumziaje tukio hilo na jinsi ambavyo kukosa kwake kwa dhamana?
Mimi siko karibu na yule dada. Mimi nafanya tu kuona mambo kwenye mtandao hivyo. Kikubwa tu awalipe pesa watu. Yaani awalipe pesa zao. Jasho la mtu unajua ni mbaya kukaa nalo. Kwa amweke Mungu mbele, amfanyie wepesi, awalipe, basi maisha mengine endelee. Siwezi kumsemea negative way kwa sababu ni changamoto ambayo amekutana nayo. Mtu yote anaweza akakutana nayo na huwezi kumfurahia mtu akiwa kwenye matatizo. Yaani sikia kwa mtu, mambo ya polisi bwana ni mambo mengine. So mimi namtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, akipata nafasi ya kuwalipa walipe wanaomdai, maisha mengine endelee. So big deal. Mbona kuna watu wanadaiwa mabilioni na mabilioni wengi tu. So kwa Nicole hakuna cha tofauti na wengine ambao wanadaiwa. Kikubwa tu aweke nia, awalipe watu pesa zao na asirudie tena kama kuchukua pesa za watu.
Watu wengine wakaenda mbali wakawa wanachukua picha ambayo inaonekana mahakamani wanazifananisha na picha ambazo wanakuaga Uswahilini. Labda comment yako ni ipi?
Wanavyoonekana uswahilini kwenye TV.
Kwenye TV pamoja na kwenye ma Instagram, yani kwenye mitandao ya kijamii.
Unajua kila mtu na maisha yake, unajua. Unajua kuna watu wengine mimi nasikiaga kwamba wanalipia filter ili onekane cute. Wanalipia. Mimi sijui hayo mambo. Mimi bwana, ukipiga picha na mimi usiponiwahi kuedit, utajikuta hivyo nimekutandika. Mimi unavyoniona hivi siku zote, ndio hivyo hivyo nilivyo hadi kwenye picha zangu. Sijiedit kwa sababu sitaki kumpa tabu shabiki yangu ambaye ananipenda, akikutana mimi aseme ndio yeye au sio yeye. Kwa mimi wengi wangu wakija hapo utasikia, Shamsa nimetoka huko nimekuja Madira Pambe. Yaani nijue ndo kutana naye tofauti. Kumbe ndio uko hivyo hivyo. Naambia ndio niko hivi hivi, hivyo hivyo. So na pia ni mtu asitaki kuishi kama mimi. Yaani mtu aishi vile anavyojisikia yeye. Kwa kama yeye kwenye TV anaonekana tofauti na live, ni yeye ndo maamuzi yake. Unajua kila mtu ana maamuzi ya maisha yake. Yes.
Kuna nani nyuma ya biashara yako? Maanake inazidi kukua, vijora vimekuwa vingi, vya Kisomali na vingine vingi, kama ambavyo nilikuja mwaka jana ilikuwa tofauti na mwaka huu.
Of course. So tu msomaji ile nilovaa uone, eh? Anavaa mheshimiwa ile. Na Mungu atanijalia siku nitampa mamangu Mama Samia madira yangu atavaa. Inshallah. Naomba Mungu kila siku. Nyuma yangu yupo mimi mwenyewe Shamsa Ford, mwanamke ambaye hakati tamaa. Of course mpaka hapa nilipo nimepitia heka heka nyingi sana. Niliibiwa na dada wa kazi alikuwepo hapa dukani, alinirudisha nyuma vitu vingi sana. Lakini unajua aliponiibia alisahau tu kuniibia afya na akili. Kwa sababu hivyo ndivyo vimenifanya nipambane upya na kusimama upya. Lakini all in all namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa namshukuru pia mume wangu kwa sababu bila kunipa utulivu wa akili, wa nafsi, especially kwenye kipindi kigumu nilichokuwa nipitia cha biashara, nilikuwa nachanganyikiwa na kufunga duka. Lakini akawa ananiambia no, lazima tuko pamoja, lazima itasimama, haya yatapita. Kwa tukawa tunahangaika huku tunaenda huku, ananipeleka polisi kufuatia hiyo kesi, kufanyaje hivyo, lakini alinipa utulivu wa nafsi na akili mpaka hapa nilipo. Kikweli namshukuru sana mume wangu sana. Yeah.
Na maswali mawili tu ambayo yamebaki hapa tuweze kumaliza interview. Unakutana na Mwijaku, Baba Levo, pamoja na Doto Magari. Unatakiwa mtoke dina. Nani unaweza kutoka naye na nani ambaye huwezi kutoka nao kati ya hao watatu? Unatakiwa utoke na mtu mmoja tu.
I say mi wote napenda njia zao, napenda mapambano yao ya maisha, kwa sababu kupitia wanachokifanya familia zao zinaisha, wanafanya maendeleo na tunayaona. Wote mi nawapenda, lakini nikiambiwa nichague mmoja, I'll choose Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ni kakangu, ni kakangu ambaye kuna sehemu moja au mbili alishia kukaa kwenye maisha yangu kunisaidia moja mbili, ingawa hata kama ni vidogo lakini kwangu nahesabia ni vikubwa. Kwani mtu ambaye naweza nikampigia simu, kaka kwema, kuna moja mbili tatu, tofauti na Baba Levo na Doto siko connected nao. Yeah, I will choose Mwijaku.
Na ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Mwijaku?
Mimi Mwijaku nampenda kwa sababu unajua ile maana kwamba yani sioni, yani sisikii mnachokisema ndo Mwijaku. Mwijaku hajali, Mwijaku anaamini kwenye njia zake yeye. Umtukane hapa, kesho anaenda kwingine, anaenda kufanya kile kile ulichomsema wewe. Kwa ni mtu ambaye ana maamuzi ya maisha yake, anatafuta pesa kwa jasho yake, unaona kabisa huyu anahangaika. Yaani mpaka kuna muda anambia kakangu, nilikia ukilala unachoka, unakoroma, Anacheka, ambia ndio upambanaji mdogo wangu. Kwa ni mwanaume ambaye anapambana, achoki, anaamini kwenye kile anachokiamini yeye. Yeye hajali mtamsemaje, mtafanyaje. Mimi ananichekeshaga tu, leo atamsema Nasibu Diamond, kesho kamsifia. Kwa hiyo humuelewi huyu mtu ni vipi, lakini all in all anapambania familia yake.
Na la mwisho kabisa ni hili hapa. Tunaona kasheshe kati ya Maimartha pamoja na Haji Manara. Kisa inatajwa kugusa maisha kwa maana ya kumzungumza Haji Manara, kitu ambacho yeye kinasababisha kwamba akasirike kuingiliwa kwenye maisha yake binafsi. Na Maimartha ni mtangazaji ambaye pia anazungumza sana habari za udaku za ndani ndani. Labda unatamani kuzungumza nini kutokana na kasheshe za Maimartha na wasanii, lakini pia Haji Sunday Manara?
Mimi bwana kuingiliaga mambo ya watu mimi siyawezi. Kwa sababu mwisho wa siku nyie waandishi, si unaona hapa dadangu na nini? Lakini nikiharibu nyie kwenu ugali, nikifanya jambo jema pia inaweza isiwe ugali kwenu. Kwa hiyo yani tunaishi kwa kutegemeana. Ndio maana inapokujaga swala la mwandishi na mtu wa kawaida especially au sisi wasanii, yani mtu anakuwa na akili sana. Yani mimi ninachosema ukishakuwa tu maarufu, yani kama unataka vitu vyako vingine viwe private, yani utumie akili sana, nguvu sana kuficha hivyo vitu. Vinginevyo kikinyofoka tu kimoja, mwandishi anacho. Yeye hatojali wewe utajisikiaje, anakuumiza wala nini. Yeye anachoangalia, mimi nimepata sehemu sasa nikaweke nipate viewers na mimi nipate ugali. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kuweka comment yote kwa sababu tunategemeana, hicho ndo nachokisema. Kwa hiyo Maimartha anaishi ili uharibu apate ugali. Na huko naye Haji Manara naye hataki vitu vyake vitoke. Kwa mwisho wa siku mimi naona tu yani tuelewane tu yani sijui niiwekeje. Yani sitaki kuingilia mambo yao kiukweli. Wanajua.
Ikitokea mtu kagusa maisha yako, utafanya nini?
Amegusa maisha yangu kwa upande gani labda let's say.
Wote yule ambao utasababisha kukasirisha,
Nitakasika, nitafanya action ambazo nataka mimi kuzifanya. Of course mimi ikija kwenye swala mimi ni mpole.
utafanyaje?
Mpole sana lakini I say
Utakaa na upole wako.
ukinigusa mimi sio Shamsa huyu. Yaani sio huyu, anabadilikaga kabisa. Yaani.
Jamani, msimguse Shamsa Ford, au sema ndivyo unaweza kusema ukaiweka sawa sawa hiyo sentence. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nimepata time ya kuzungumza naye hapa kwa Shamsa Ford, dukani kwake Kinondoni. Nyuma ya kamera Mwananyamala kwa Makoma au koma koma.
Mwananyamala koma koma. Koma koma.
Bana, nimepata time ya kuzungumza naye hapa Mwananyamala koma koma. Au sema bana, ndipo ambapo duka lake lipo, na nilikuwa na mwanangu wa nguvu nyuma ya kamera anaitwa Evans, kasimamia umchongo. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.